Yes, yo. So inaonekana kuna vitu vinaendelea kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Kumekuwa kuna tetesi kwamba wawili hawa ni kama vile hawako sawa. Yaani kuna utofauti mkubwa. Kuna kipindi tuliona Harmonize alikuwa ameweza kuposti moja kati ya video ambao Kajala akiwa yuko nje huko hapa katikati akati ameenda nje kuspendi kidogo, akawa anasema kwamba Harmonize akasema the way nakuona kama vile uko na stress sana, hem rudi nyumbani kwanza nikuliwaze mamangu, kila kitu kitakuwa sawa. So ile kauli ambayo aliandika Harmonize of course ilikuwa inadhihirisha kwamba kuna changamoto kati yao imetokea. Sasa kuna hichi ambacho alichokiandika Kajala kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe wa Kiingereza lakini unamaanisha hivi: mwanaume anayefanya usaliti bado anatarajia kupata amani, uaminifu na kusamehewa na mwanamke ambaye yeye mwenyewe amemuumiza. Akimalizia kwa kuuliza hii inaingiliaje akilini? Sasa kauli hii ambayo of course ameweza kuiandika Kajala kutoka kwenye ukurasa wake wa Insta story, lakini pia Snapchat huko, imeweza kuzua utata mkubwa sana kwa mashabiki na wengi wakijiuliza kwamba alichokiongea au alichokiandika Kajala kinamaanisha katika maisha yake pamoja na Harmonize au ni aje. Wakati huo huo pia ukipita kwenye kurasa zao imegundulika kwamba Harmonize ameweza kumunfollow Kajala na Kajala pia ameweza kumunfollow Harmonize. So ni kama vile kuna kitu kinaendelea. Watu wengi wanasema kwamba labda hii ni kiki au ni nini na vitu kama hivi hapo, lakini imeenda mbali zaidi. Sasa hivi Kajala amefuta picha zote za Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. E bana, sasa itakuwaje? Na hili ndo penzi ambalo watu wengi wamekuwa wakilipenda sana, wanapenda hizi drama ambazo zinakuwa zikionekana kwenye mahusiano haya ya watu wawili. Tunafahamu kuwa Harmonize huwa anaimbaga unoma sana akiwa na Kajala, lakini labda tutarajie kupata nyimbo fulani kali sana ya maumivu akiachwa na Kajala. E bana, kwenye upande kwa comment, dondosha comment alafu tukae sawa.